Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Apostle Alex Mapanga, kanisa la Mlima wa Moto, chini ya askofu wangu Rose Mgetta.
Kila patano lolote ambalo limefanyika kinyume na maisha yako na watoto wako na biashara yako na huduma yako liharibiwe, liharibiwe kwa jina la Yesu.
Nachukua nafasi hii kukukaribisha kwenye kongamano la Shilo ambalo tumekuwa tukilifanya kila mwaka. Kongamano letu litaanza tarehe 4 mpaka tarehe 11. Theme yetu ya mwaka huu, neema imefunuliwa. Neema maana yake ni baraka. Neema maana yake ni upendeleo wa Kristo. Tutakuwa na wanenaji mbalimbali, wanenaji wa kimataifa na wanenaji wa ndani. Tutakuwa na askofu wetu Rose Mgetta atakuwepo mahali hapa,
Kila furaha ya kishetani zote wanayoshangilia watu wakati wewe unalia, leo hao watu hao mambo ya warudie wao kwa jina la Yesu.
ambaye yeye ndio mbeba maono wa kongamano hili. Lakini pia tutakuwa na askofu wetu Maboya,
Umeona bana? Na tezi dume jeuri sana. Wangapi wanaipenda neema hiyo? Sizungumzi kwa jambo lingine lolote, ni siku ya kwanza leo. Mimi ninaomba kitu kimoja tu, sema amina. Umwambie Mungu, ninashukuru kwa neema uliweka juu ya mtumishi wako mama yangu. Ninashukuru. Huko mitaani kwa watumishi bandia huko unajimwaga sana mwanangu. Na Mungu huwa anaangalia value ambayo unaiweka kwa yule anayekwenda na wewe kwenye misiba. Value, yani ile uthamani unaweka kwa yule ambaye anakujali wewe.
atakuwa ndani ya nyumba siku hiyo. Lakini pia tuna wanenaji ambao kutoka Kenya, T Mwangi
You must identify with the birds of your caliber.
Lazima utambue na pale ulipozaliwa.
You are not ordained to walk on the ground.
Nasema hujawekwa kutembea kwenye ardhi,
You are ordained to fly where other birds don't fly.
umewekwa kupaa mahali ambapo ndege wengine.
Oh, Jesus.
Nasema Yesu wangu,
You are ordained to go above the storms and above the winds.
nasema umewekwa kuenda zaidi ya
ni mnenaji machachari, atakuweko akitufundisha siku hiyo. Lakini pia kuna mtumishi wa Mungu Fred Msungu atakuwepo siku hiyo kutoka Dodoma.
Ukitaka hekima, kula kutoka kwenye hekima. Kaa na watu waliokuzidi vitu ambao unaona wana neema ya Mungu ndani yao. Na kuna watu wengine unaweza ukawaona ukawadharau, lakini kumbe Mungu ndio amewapa neema hao watu wakuvushe.
Tutakuwa naye, naye ni machachari. Shilo ya mwaka huu itakuwa Shilo ya mfano. Kwa hiyo nachukua nafasi kukukaribisha uweze kufika tarehe 4 mpaka tarehe 11. Na pia tutakuwa na mnenaji mmoja machachari Paul Msami. Kwa hiyo nachukua nafasi kukukaribisha wewe. Lakini pia kutakuwa kuna wanenaji mbalimbali wa matawi ya Mlima wa Moto. Kutakuwa na wanenaji, wachungaji wa ndani watanena kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tutanena na chakula kitaliwa hapa hapa. Miaka yote tunakula chakula hapa, miaka yote. Ninakukaribisha usiweze kukosa. Unajua muujiza wako inawezekana uko hapa. Tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakipokea miujiza mbalimbali, wengine wakipokea watoto, wengine wakipokea kazi, wengine wakipokea tenda mbalimbali kwenye kongamano la Shilo. Mimi kama mchungaji, mtumishi wa Mungu Apostle Alex Mapanga, kwa kweli kongamano la Shilo limetenda mambo makubwa sana kwangu. Kwangu peke yangu, kwenye familia yangu na kwa watoto wangu. Na nimekuwa kiongozi kwenye kongamano la Shilo miaka mingi. Enzi za askofu wetu Bishop aliyelala, Askofu Gertrude Rwakatare.
Shilo. Bwana Yesu asifiwe.
Sema Shilo. Amen. Shilo inaendelea. Baada ya kutawanyika hapa jioni tunaendelea na mkesha kwa ajili ya Shilo. Bwana asifiwe. Nimekuwa kiongozi, nimekuwa mwenyekiti, nimekuwa katibu, nimekuwa mtunza hazina, na nimeona mimi mwenyewe nimefunguliwa. Baraka nyingi nimepokea kutoka Shilo. Nimepokea biashara nyingi, nimepokea safari za Ulaya, nimeenda Marekani, nimeenda Canada, nimeenda China kwenye makongamano ya Shilo. Yaani wewe ukija njoo tu na imani kwamba mimi naenda kupokea. Usije tu kawaida kawaida. Wewe unakuja tu unasema sijui unajua mimi sijui nini. Hapo huwezi kupokea. Ili uweze kupokea unahitaji kuja Ukiwa na imani kwamba mimi naenda Shilo na nikifika Shilo Bwana anakwenda kunitendea kama vile Ana alivyotendewa, alivyokwenda Shilo akatendewa muujiza wake, na wewe ndivyo hivyo hivyo. Ukija Shilo kwa imani Bwana atakwenda kutenda, lakini ukija tu bila imani yoyote Bwana hawezi kutenda. Njoo na imani kwamba hakika mimi nikikanyaga madhabahu ninajua Bwana atakwenda kunipa kazi yangu, Bwana atakwenda kusimama na ndoa yangu, Bwana atakwenda kusimama na biashara yangu, Bwana atakwenda kusimama na kazi yangu, Bwana atakwenda kusimama na mme wangu, Bwana atakwenda kusimama na mke wangu. Nataka nikwambie Bwana atasimama na wewe, kwa sababu tumeona miujiza mbalimbali Shilo. Tumeona kuna nakumbuka Shilo ya miaka miwili iliyopita, kuna mama hapa alikuja hajiwezi, ana miezi 11 hajajifungua mtoto na ni mjamzito miezi 11. Mnamkumbuka huyu mama? Wangapi mnamkumbuka? Madaktari wamemwambia haiwezekani, wewe hautajifungua, unahitaji kufanyiwa operation ili uweze kufungua. Lakini alivyokanyaga Shilo, oh, nataka nikwambie pale pale uchungu, pale pale uchungu. Na nakumbuka yule mama, inawezekana ananiona, anaitwa Mama Samueli. Hapa hapo alipata uchungu na tukamkimbiza Lugalo, na baada ya kufikishwa Lugalo akajifungua mtoto, na yule mtoto alimuita Samueli. Kwa hiyo nataka nikwambie Shilo ni madhabahu ambayo inatoa majibu. Na thimu hii ambayo askofu ameweka kwamba neema imefunuliwa. Kwa hiyo neema yako lazima itafunuliwa tu, iwe ya kazi, iwe ya biashara, iwe ya ndoa, iwe unahitaji mtaji mkubwa, Bwana ataifunua neema yako. Maana neema ni baraka. Neema ni baraka, na kama ni baraka lazima upate baraka yako. Baraka ya kazi lazima upate, baraka ya biashara lazima upate. Sasa unateseka nini? Sasa unalia nini? Karibu Shilo, kongamano kubwa, kongamano la watoto wa Mungu, madhabahu inayotoa majibu. Shilo ni kongamano ambalo ni la watoto wa Mungu, wanakusanyika pamoja, wanamlilia Bwana, wanalia kwa Bwana, na Bwana anajibu, na Bwana anasema hakika, nimesikia vilio vyenu, na Bwana anajibu 100%. Kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii kukukaribisha Shilo kwenye kongamano kubwa ambalo hakika Bwana anakwenda kujibu mahitaji yako. Hakika Bwana anakwenda kufunua vile ambavyo wachawi waliiba, Bwana anakwenda kuvirudisha. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Apostle Alex Mapanga, niko hapa Mlima wa Moto chini ya askofu wangu Rose Joseph Mgetta. God bless you. Welcome Shilo 2022. Naitwa Apostle Alex Bernard Mapanga.